Imepigwa jeki baada ya mamlaka huduma za maji ya Ziwa Victoria kukabidhi kampuni ya usambazaji wa maji ya Kisumu vifaa mbalimbali vya kutumika katika kudhibiti uharibifu huo. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, waziri wa maji Judith Oluoch alisema changamoto kubwa imekuwa kuzuia maji yasiyopimwa kutumika kiholela, akitaja kwamba hatua hiyo huwa inahatarisha mamilioni ya watu kwa serikali ya kaunti, hasa katika kampuni ya maji. Kauli yake ikiungwa mkono na naibu gavana Matthews Owili akiapa kwamba changamoto za Kimawasco kuhakikisha kwamba uharibifu huo umepunguzwa hadi chini ya asilimia 20.
There is a lot of wastage out there, and it is something we experience along the road and construction that is ongoing. And we call upon our people to take note of this and stop the wastage.
We are looking forward to having this equipment, and we believe that this will help us come down to less than 25% as required by the regulator.
As we do this, we want to ensure that the county government of Kisumu and its environment is connected to sewer and the water supply system.
Non-revenue water, okay, is basically water that has been treated, literally. And so losing it in the course of the distribution is a huge loss, not just to Kiwasco, but also to other companies who are probably along the line, that is supposed to be supplied with water.
Licha ya Kenya kupiga hatua kubwa katika kupambana